Mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kwa ina maana huu moyo ambapo ndio umetengeneza hisia, hisia ya uzuri, hisia ya furaha, hisia ya huzuni. Kwa sasa katika umoyo shetani alishapandikiza kitu. Kwa neno la Mungu linakwambia siku za mwisho kutakuwa ni siku ambazo ni za hatari. Na bahati nzuri na ndugu zangu wana wimbo huu, siku za mwisho wapendwa, ila siku za mwisho. Sasa leo hawajanisikia, nitaka niserebuke. Yes. Upo eh? Mitambo kidogo inasumbua. Siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Sasa naomba kwa kuwa tunakwenda, hili ni eneo la moyo. Sasa kwa kuwa tunakwenda na kwenye moyo ndo kunakaa kila kitu, na kwenye moyo ndo kuna uzima, na kwenye moyo ndo kuna laana. Sasa kila mmoja wakati tunakwenda tunapoendelea, hebu kila mmoja adake la kwake, kwa kuwa tayari damu ya Yesu, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu yuko tayari mahali hapa. Hebu daka la kwako, alafu sasa Mungu tayari, Yesu tayari, Roho Mtakatifu yuko tayari, akalishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Na ingekuwa vizuri nikitaja unataja hili la kwangu, Mungu atakwenda kukufungua. Lakini ufahamu neno ile kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Haleluya! Nani anajipenda mwenyewe?
Amina.
Yaani ubinafsi, yaani kujipenda mwenyewe, ujali wengine. Mtu anadhulumu mwingine, mtu anamfanyia mabaya mwingine, mtu anamtendea mabaya mwingine. Kwa hizi ndio nyakati za mwisho, watu ambao amekuwa kwamba wanajipenda, ule ubinafsi umekuwa ukitawala. Una kwamba hata watu watumishi katika ngazi za serikali, inaletwa hela ya barabara, inaletwa hela ya madawa, mtu anajipenda, anajenga majumba yake tu, anafanya mambo yake tu. Yaani mtu anataka lete lete lete, yaani ajaye aweke gorofa. Watu wanakufa hospitali, anasema kwamba usiue. Mtu akiulizwa kwamba hivi mimi nimeua, wewe ni labda unafanya kazi katika eneo umepewa lile, labda hospitali, unaiba tu madawa, wanakufa watu wangapi? Umeua watu wangapi? Kwa hiyo hizi ni siku za mwisho, watu wanajipenda wenyewe, na hii siku ambapo siku ikipenda parapanda ikilia, Yesu mwenyewe atakapokuja ile siku ya hukumu, utaonyeshwa bango kwamba wewe uliiba hii, kwamba kuna walimu wengine hawafanyi vile inavyotakikana, hawafundishi wanafunzi katika vile viwango vinavyotakikana. Wanafunzi wanakuwa mambumbumbu, mwalimu analipwa mshahara lakini hawajibiki vile ipasavyo. Hizi ni nyakati za mwisho, wanachukua tu mishahara, wakipewa barabara wasimamie, wanakwenda, wakipewa kiongozi labda mwenyekiti wa mtaa au nani na nani,
Ipo kwa
yes, wewe amepewa mwenyekiti wa mtaa asimamie mchango, amekula. Wanafunzi huko shuleni hii imeliwa. Kwa hiyo ni watu ambao Yesu abadilike, atubadilishe maisha yetu, abadilishe moyo yetu ambao ni wajiwe, ili tuenende tufanye vile ambavyo inavyotakikana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hizi ni nyakati za mwisho. Kwa ina maana tunamhitaji leo Yesu kwa nguvu zote. Kitu kingine, wenye kupenda fedha. Ndio hiyo, watu wanajipenda wenyewe, watu wanapenda fedha. Mtu yuko tayari kufanya namna yoyote, watu wako tayari kufanya makafara. Hata sasa hivi mtu anafanya kila namna ili aweze akapate fedha. Yuko tayari amtoe mama yake, amtoe baba yake, amtoe mtoto wake, auue wengine, aharibu wengine, ili yote kwa kuwa anapenda fedha. Lakini Yesu alisema kwamba itakufaa nini ukapata ulimwengu wote huu, iwe moyo wako, hiyo nafsi yako ikakosa ule uzima wa milele. Kwa hiyo ina maana watu wanapenda fedha, wako tayari kufanya vyovyote. Kuna dili lilitokea, wanasema mtu unajikata kidole unapeleka, unapewa si milioni 10. Kuna watu tupo kwenye gari si milioni 50. Yuko mimi niko tayari kupeleka kidole ili nipate hela niwakomboe na niondokae na umaskini.
Na ndugu zangu niwasaidie. Wewe una uwezo wa kubeba nani nyingine, shida za mwingine. Yuko Yesu peke yake ambaye alitoa uhai wake, ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yetu sisi. Au wewe huwezi ukasema niokoe familia yangu kutokana na ziki. Bwana Yesu asifiwe. Leo moyo wetu ukibadilika, na kichwa cha habari kama unaandika, Bwana anakwenda kutanua mipaka. Kwa hiyo Bwana anapokwenda kutanua mipaka, Bwana anapokwenda kukuongeza, Bwana anapokwenda kukuzidisha, Bwana anapokwenda kukutoa katika vifungo, Bwana anapokwenda kufungua akili na ufahamu wako, ni lazima anaanza na moyo wako, kwa sababu moyo ndio una reflect, ndio unatoa matokeo ya nje. Kwa una namna ndani yako ulivyo, na ndio wewe utakapofanya hivyo. Kwa mfano, unakuta wazazi watoto wamelelewa katika mazingira ambayo wazazi wanagombana, anamuona anampiga mama, baba anampiga mama, anamchania na nguo, mama anatoka pale, watoto wanamuona utupu wake, amepigwa. Kwa ule mtoto, ule moyo wake unakuwa umejeruhika, umeumizwa. Kwa unakuta mama amekwambia kwamba yule sasa kama mtoto wa kike akwambia mimi kama kuolewa ndio hivi, hii biashara sitaki. Kwa hataki hata habari za kuolewa. Na anawachukia wanaume, hataki hata kila wanaume, anaona kwamba huyu mwanaume ni kama baba, huyu mwanaume ni kama fulani, kwa sababu yale ule moyo wake ulijeruhiwa. Lakini habari njema, yuko Yesu. Yesu anakwenda kututengeneza, ni Yesu peke yake ambaye anaenda kututoa katika yale maumivu. Tumepita tukiwa watoto, tumepita katika mazingira fulani, tumekuta mama, kuna mtoto mmoja mama yake kaenda kanani, sorry, kale katoto kale kamama kakachukua dawa kanamwekea baba ule mtoto. Sasa ule mtoto yule baba yake alikuwa ni baba wasema kufikia mlezi. Yule mama yake yule mke wake ndio mama anaenda anamtengenezea dawa ameweka. Kale katoto kakanyata kakamwambia mama. Akamwambia baba, kwa kuwa alikuwa ni rafiki wa yule baba pamoja kumzaa, lakini alimpenda, alimtunza, aliona kwamba hakika huyu ni baba ananipenda, huyu baba ananitunza, siwezi nikubali na ufirauni huu anaofanya mama, pamoja huyu ni mama yangu amenizaa. Akamwambia baba, kamfinya baba akamwambia mama, njoo tule wote. Mama tulienda tukarudi, bafuni kuna maji, lelelelele lelelelele, hey. Kwa sababu kashikwa pabaya. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo katika mioyo tumejeruhiwa na mambo mengi sana. Shetani ametujeruhi katika vitu vingi sana. Watu wengine amefika hatua amedhulumiwa. Watu mwingine amepana mipango haipangiki. Kuna mwingine watoto walikuwa akizaa wachawi wala wanapitia tu, wanapita nao. Wanapita nao na anafahamu kabisa ni nani anayekula, na mtu anajitamba anasema kwamba na huyo na mla nyama. Kwa hiyo mtu amejeruhiwa. Kwa hiyo leo tuna habari njema. Yesu Kristo peke yake akasema imekwisha. Katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho. Watu wasiopenda wakwao, watu waweza wakakaa kwa amani, kwa utulivu, wapendani, ndugu kwa ndugu wapendani. Watu ni masikia kamfinya huyu, kampiga konzi, kamfanyaje? Vurugu. Lakini inatokana na nini? Inatokana na yale mazingira, malezi ambayo tumeyafanya. Wale watoto wameshajeruhiwa. Mtoto lazima awe vurugu, anampiga kwa sababu anamuona baba anampiga mama. Kwa sababu mtoto lazima anatukana kwa kuwa anamuona mama anamjibu baba anavyojisikia ye mwenyewe tu, anamshikia na kiuno. Yaani sasa mtoto na kenyewe unakuona yeye katoto kadogo kanaanza kuwa kashangingi. Wasiopenda kwa wasiotaka kufanya suluhu. Mioyo hii ikiwa ya jiwe, hautataka kufanya suluhu, hautataka kufanya mapatano, hautataka kusamehe, hautataka kumsalimia mwingine wala kumsemesha mwingine. Kwa kuwa hakusalimii, Mungu bahati nzuri mnyosha sina mikono miwili. Kama hakusalimii, unachukua mkono huu, unachukua na unaambia ujambo, mambo. Kama hakutembelee, unachukua mguu unatembea na mwenzako. Ndio maana Mungu akuwekea miwili miwili bwana. Kwa hiyo watu hawataki suluhu.
Ndani ya nyumba, kwenye ndoa hakuna suluhu, hakuna msamaha. Mtu alifanya kile, alipika ugali mbichi, utazungumziwa Januari mpaka Disemba. Mbona uliunguza? Na wanakwambia mbona uliunguza, mbona uliunguza, mbona huku uliunguza, mbona uliunguza.
Geta ipige.
Bwana Yesu asifiwe. Hawataki suluhu. Lakini Bwana wewe, yani kama mama ameongeza chumvi, ameunguza, ambia mama fulani, yani cha leo umekaanga na kukaanga, kumbe ugali umeungua, kumbe mboga imeungua. Yani leo umekomesha, una mwao mwa mwa mwa, lakini mwenyewe anajua wote na huo utakatifu wake Mungu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu, hapana mtu atakayeiona hii ule uzima wa milele asipokuwa nao. Una amani ndani ya nyumba, una amani na watoto, una amani katika familia, una amani na mke wako, na ibada njema inaanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu Kristo anakwenda kutoa ule moyo wa jiwe, asema kwamba ninakwenda kuweka moyo wa nyama, moyo uwe ambao uliopondeka, moyo ambao unasema Baba.
Pale unakimbia hapa. Kimbia pale. Pale kisha na
Mwangalie Sara Bwana kwa Ibrahim. Baba, ninyunyize adha kunywa.
eh?
Yaani alikuwa ana utii kwa nani? Kwa hiyo na Ibrahim na ana utii, watu wanaheshimiana. Kwa hiyo suluhu tunahitaji leo. Katika pale ambapo tuna suluhu, tumeharibu na jirani zetu. Wanasema kwamba hata mkono wako usiende ukatoa sadaka kama hujapatana na mwenzako. Lakini mtu hapa wamekuja, wakati mwingine utaimba utacheza, lakini usalimiane na mwingine, una utaki suluhu na mwingine. Katika jina la Yesu, leo Yesu yuko kazini, anakwenda kutuwekea moyo wa nyama. Haraka haraka, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasingiziaji.
Na baiskeli.
Nilimwona, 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 nilimwona kwenye vichaka, nilimwona, nilivyomwona nikamwona, nimemwona, nimemwona.
Jumake
Mtu anasingizia. Wakali, mtu mkali kama pilipili. Baba likifika nyumbani utafikiri simba analela wapi? Vitoto utafikiri kama panya vinakimbia kwenye uvungu, vinakimbia nini? Lakini baba ukifika nyumbani, baba una upole, baba una upendo na familia yako. Ukifika pale vitoto dadi dadi, mwa mwa mwa, unavibeba.
angalia.
Lakini watoto utaanza wanakimbia kwenye mama yenu, utasema baba yenu huyo kesha fika, kwa sababu anaona mziki unaanzia kwa mama. Mama, jamani, baba yenu kafika. Yani ni hali hatari. Yani ukiondoka, yani nikawa kama paka umeshaondoka. Yani ukishaondoka sasa ndio vina amani, vitoto vinacheza, vina furaha, lelelelelele. Mtoto anashindwa hata kuja kukuelezea shida. Baba, nina kitu fulani na daftari. Wewe umefanyaje? Hey, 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 hey. Sikilize, daftari limeisha. Lelelelele. Watu wakali katika jina la Yesu. Yuko Yesu ambaye tunapokuwa watu ambao wanapenda nasa kuliko kupenda Mungu, wakali, wakaidi, wasaliti, waliojaa dhuluma, wanaopenda fedha, ambao watu wasiotaka suluhu, lakini ndani ya moyo wako unajua kabisa hapa nilichokifanya sicho. Lakini ukiwa na moyo wa jiwe, wewe unaona kwamba hiki ni sawa sawa. Tutamwangalia mtumishi mmoja wa Mungu huyu ambaye tuone kwamba kwenye moyo kuna nini. Kuna mtumishi wa Mungu Daudi. Tunaona kwamba Daudi alikuwa anatafutwa na Sauli, na tunajua ile historia yake ilitokea nini na mpaka akaanza kutafutwa ili Sauli amue. Kwenye Samueli wa kwanza 24:4 mpaka 7. Tasoma hii 5. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu ameukata upindo wa vazi lake Sauli. Wakati sasa Daudi amejificha, amemkimbia Sauli. Tunaona kwamba Sauli anaendelea kumtafuta, anatuma kila aina ya jeshi wamtafute ili wamuue. Lakini sasa ikafika wakati akawa kwenye mazingira Sauli amelala mfalme, wale wapambe wakamwambia tayari yule anayekutafuta, yule adui yako anayekutafuta tayari yuko hapa, sasa muue, kwa kuwa Bwana amesema atamleta adui yako katika mikono yako, atamweka adui yako tayari kwa ajili ya kufanya kile ambacho unataka kumfanya. La sawa kabisa, neno la Mungu linasema kwamba Bwana ataleta adui zako mikononi mwako. Kwa sasa wale wapambe wake, wale jamaa zake na Daudi wakamwambia Daudi, tayari Sauli huyo amelala na alipigwa usingizi wa pono, hawezi kujiweza kwa chochote.
Kwa hiyo Daudi alichokifanya akaenda akakata lile vazi. Kwa alivyokata vazi anasema kwa, lakini alafu moyo wake Daudi ukamchoma. Kwa kwenye moyo ndio kwenye ule utu wako wa ndani. Kwa ina maana ile roho yako na nafsi yako, ina maana ili wewe tukueleze wewe, ili wewe katika ile kujitambua ule utu wa ndani ndio inazungumziwa sana moyo wako. Kwa ina maana tunaona kwamba Daudi amefanya kile kitu cha kukata lile vazi, pamoja alimwambia amue Sauli, yakakata tu ile vazi yake, lakini pamoja na kufanya kile kitendo moyo wake ulimchoma, kwa sababu Daudi alikuwa na moyo wa nyama. Ndio maana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akazaliwa katika ukoo wa Daudi. Ukiangalia Mariamu, ukimwangalia Yusufu, wote wamepitia katika ule ukoo wa Daudi ambao unakuja katika hiyo Ibrahimu, yote ni channel ile ambayo inakuja na mtoa mpaka Daudi. Kwa hiyo Daudi kwa kuwa alikuwa na moyo wa nyama, alikuwa na moyo wa kumwabudu Mungu, alikuwa na hofu ya Mungu, anamuelewa Mungu. Kwa hiyo moyo wake ukamchoma. Ina maana hata kama wewe unapokuwa labda msaliti, unapokuwa labda unapenda anasa kuliko kupenda Mungu, unapenda fedha, mkaidi, umefanya dhulma, umekuwa kwenye uasherati, kwenye uzinzi, utaona moyo wako utakuchoma. Hivi namtenda nini mke wangu? Hivi namtenda nini mume wangu? Kwa nini namfanya hivi? Lakini wewe kama ukiwa kama gurukuja, yani wewe ndio utii, yani moyo mkavu na macho makavu, wala ushtuki. Ina maana kuna moyo wa jiwe. Tunamhitaji Mungu leo tuweze kutoa moyo ukatuchoma tunapofanya ile dhambi. Na wewe mjinga, kwa nini kwa ina maana hivyo ndio shetani anavyofanya, anatushawishi kwenda kwenye dhambi, anatushawishi tukalipize visasi, anatushawishi tukatende mambo mengine ambayo ni makufuru mbele za Mungu, ni dhambi mbele za Mungu, ili tuharibikiwe. Lakini Daudi akasema sitaweza kutenda vibaya huyu mpaka mafuta wa Bwana. Wamekuumiza, wamekusengenya, wamekudhulumu, umetendewa mabaya ya kila namna. Wewe beba neema ya msamaha juu yao, mwambie mimi nakusamehe bure, hata kama usiponiomba msamaha, mimi nimekusamehe. Ile baraka za kusamehe zina baraka zake zinakuja kwako. Nasema kwamba unakuwa umempalia makaa kwenye kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Haraka haraka. Tazama, hii ndio siku ile aliyokuambia Bwana, angalia atamtia adui mikononi mwako. Warumi 12:19, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu mkiambatana na lile jema. Pendo lisilo na unafiki lichukieni, lichukieni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Kwa kuna upendo wa unafiki, watu wanapendana kinafiki. Hata watu wengine wanapendana tu kwa sababu huyu ana kahela. Anauliza kwamba wewe unafanya kazi wapi? Una magunia mangapi ya mahindi? Una nini na nini? Hata shoga, mashoga wa unafiki. Kwa hiyo Warumi hapa 12 kunatoka kwamba pendo lenu, ukishaweka moyo wako wa nyama unakuwa na pendo ambalo halina unafiki, bali uambatane na lililo jema. Haraka haraka, kisasi ni juu ya Mungu. Yesu asema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, Luka 23:34. Kwa ina maana ukiwa na moyo wa nyama, Yesu leo tunakuja tunajiungamanisha na Yesu. Hata wakati mwingine tumekuwa kanisani lakini bado tumekuwa hatuenendi vile inavyoenenda. Lakini leo ni habari njema ambayo ametupa kibali tujiungamanishe na Yesu. Wanasema kwamba katika hii Luka 23:34 kisasi ni juu ya Mungu. Yesu anasema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hivi kuna kitu ambacho walichokufanya vibaya kama walivyomfanya Yesu? Yesu amevaa mwili, amekuja kwa ajili ya kutuokoa sisi, lakini watu wakamfanya vibaya. Yeye akasema kwamba wasamehe, hawajui walitendalo, akawasamehe. Bwana Yesu.